Sekta hii imekuwa na changamoto ya ongezeko la vikundi vidogo vya kukopesha fedha visivyo rasmi na visivyozingatia sheria na kanuni za sekta hii, ambavyo vimekuwa vikitoza asilimia kubwa ya riba isiyo rafiki kwa mkopaji. Changamoto hii imekuwa ikiwaathiri wakopaji wadogo. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 52 cha sheria ya sekta ndogo ya fedha kinaweka masharti ya kumlinda mteja. Kifungu hicho kina masharti yafuatayo na nukuu. Kifungu namba 51. A microfinance service providers shall comply with the principle of the consumer protection as provided for in the applicable laws and in the regulations made under this Act. Number 2, subject to subsection 1, the principle of the consumer protection prescribed in the regulation shall include a terms and conditions of credit-related services that are transparent, fair, legible, and protect the rights and interests of microfinance consumers or members. B, complaints, handling and dispute resolution mechanism, full disclosures of relevant information on the product and services provided. D, requirement for the vetting of the standard credit contracts or agreements and financial education to the consumers. F, transparency on interest rate, fees or penalties. And G, any other principles for the purpose of ensuring fair treatment of consumers. Number 4, notwithstanding the position of subsection 2 and 3, any terms and conditions stipulated in the contract or any relevant document purporting the grant to a microfinance service provider authority to unilaterally introduce or modify interest rates or any other loans condition shall be null and void. Number 5, where a microfinance service provider without reasonable cause fail to comply with the provision of this section, the bank or delegated authority shall take such measure as might be appropriate to ensure compliance. Mheshimiwa Spika, masharti niliyosoma katika kifungu hiki ni tiba ya mikopo kausha damu. Ni wazi kwamba Wizara ya Fedha wana wajibu wa kuhakikisha masharti ya kifungu hiki yanafuatwa kikamilifu na wakopeshaji. Hivyo kamati inaitaka serikali kuhakikisha kwamba wakopeshaji wote nchini wanafuata masharti ya kifungu hicho.